Minembwe muko? Hapana. Minembwe muko? Mungali? Mungali kweli? Asante sana. Chama chetu na uongozi ya chama yetu ambayo kunakuwa vijana wenyu ambayo mnajua General Makenga Sultani na coordonnateur Corneille Nangaa waliniambia niwaambie hivi kama wanawatangazia mwisho ya vita Minembwe. Wanasema kwamba damu ya watoto wa Minembwe ambayo ilimwangika hapa inatosha, na hawatakubali tena adui ambaye alifika hapa na ambaye aliona Minembwe lakini hakuingia Minembwe, huyo adui hatafika tena. Unajua kuna watu ambao Mungu aliwatosha Egypt wakabeba Kanani, lakini walifika kumlango wakaona Kanani hawakuingia ndani. Na hao adui tunawaambia waliona Minembwe lakini hawakuingia Minembwe. Jeshi lenu ambao ni jeshi ambayo inakuwa ya muungano ya watu ambao wanatoka kila mahali, wanatoka Masisi, wanatoka Rutshuru, wanatoka Bukavu, wanatoka hata Lubero na wengine wanatoka hapa Minembwe, walijiunga pamoja ili waambie adui kwamba ingawaje fasi ambapo anatoka, na mnajua fasi ambapo adui alitoka. Wamoja walitoka mashariki, mnajua ambayo ninasema. Kuna kwa ambao walitoka kusini, na mnajua wale ambao ninasema, na wengine walitoka magharibi, wakadhani kwamba wanakuja hapa kumaliza Wanyamulenge. Lakini tunawatangazia leo kwamba huo upumbavu wa kuwaza kwamba unaweza ukapanga siasa za kumaliza mtu, kabila ama umbo ya mtu unaitoa kwa dunia, hiyo ni ndoto peke yake, na hakuna mtu kwa hii dunia amekwisha kufanya tendo kama hiyo kumaliza watu. Huko watu walijaribu, lakini Mungu aliwaconfirm, na hiyo ndoto leo wameona kwamba haiwezi kafaulu. Nia yetu leo ni kujenga kwa hiyo msingi ya nguvu ambayo iliundwa hapa Minembwe ili tuweze kusaidia Kongo mzima, Wakongomani Wajue kwamba watu wa Minembwe walifanya sacrifice juu ya nchi ili siasa za upumbavu ziishe ndani ya nchi, ili vita ambayo inafanya miaka na miaka iweze kukomeshwa ndani ya nchi yetu, alafu tuanze siasa ya maendeleo. Lakini pia kunakuwa vita ya pili ambayo inaomba kufanya. Hiyo vita ya pili ni vita ya umoja. Ndugu zangu, siwezi nikawaficha, katikati yetu kunakuwa pepo ya kutengana sana. Ninapenda niwaangalie kwa macho ili niwaambie ukweli. Mimi siwezi fika hapa nianze kuwadanganya, hapana. Ninapasha kuwaambia ukweli ambayo inaweza kutusaidia sote. Ngali na pepo ya kutengana. Nyinyi mlibaguliwa ndani ya nchi hii na mnajua hamwezi kuwa mnapiganisha ubaguzi, lakini nyinyi wenyewe mbaguani. Haiwezekani. Hii vita hamtaiweza kama mnaendelea kubaguana. Mtakuwa hamuna kitu ambao mnapigania. Kama katikati yenu mnasema mimi ni wa iko lini hapa na ule naye ni wa iko lini hapa, hatuwezi tukasikilizana, hiyo ni upumbavu. Kweli ninawaambia ni upumbavu. Na hiyo mbegu ikabaki katikati yenu haiwezi katusaidia kuweza kupiganisha adui ambaye anapanga kuwamaliza. Adui atakuwa anajipenyeza katikati ya hizo njama za utengano ili aweze akawatenganisha zaidi na kuwamaliza. Hiyo vita ipigane ngali. Mimi nilikuwa ninafuata social media na niliangalia mjamaa mmoja ambaye anakuwa mzaliwa wa Minembwe, anaitwa Kongolo. Huyo mjamaa sijui kama jina ya Kongolo inakuwa jina ya kiasili hapa, kama ni mtu ambaye alibadilisha jina ili aweze kujifanya kama yeye anakuwa mkongomani kupita wakongomani wa Minembwe. Ni upumbavu. Lakini yule mjamaa alijipiga kifua, anasema kwamba yeye alipigana vita na yeye ndio alipigana vita, akasema 80% ya kufika kwa adui hapa ni yeye ndio aliifanya, na akasema kwamba ni yeye alikuwa anaongoza drone kupiga hapa Minembwe. Lakini wamama, ni nyinyi mlizaa huyo mjamaa. Mimi sidhani kama kunaweza kuwa mama wa Minembwe ambaye anaweza zaa mtoto mpumbavu kama huu, ambaye anasema kwamba alikuwa anaongoza drone ambao ziliua ndugu zake, ziliua mama wake, ziliua wadogo wake. Mimi Nilipata historia ya FDLR ambao walifanya genocide Rwanda, lakini wakati walikuwa wanaua watu, walikuwa waongeongee sana hii upumbavu ya kusema mimi ndio nilifanya hivi. Walianza kuiongea wakati walishindwa, lakini ukiona mtu anaanza kuongea, uko naongea namna naua ndugu zake, anafungua macho yake anaifungua kabisa, hana haya. Nadhani kunakuwa wajinga katikati yetu hapa ambao wanaomba msaada, alafu tupiganishe siasa za kutengana. Ndio vita ambayo inabaki. Tukimaliza hizo siasa za kupengana, ya kutengana, hata hao Wabembe wanakuwa hapa pembeni yetu, tutawasaidia. Hata Wafuleru ambao wanakuwa karibu yetu tutawasaidia. Hata Wamushi ambao wanakuwa karibu yetu tutawasaidia, na Warega na wengine na wengine na wengine. Na bali vita itoke este ya Kongo, itatoka hewa mpya ya umoja na maendeleo ya nchi. Mtoto wenu Dr. Freddy alisema hapa, aseme vita ambayo tunafanya hii ni ya kusaidia watoto wetu ambao watakuja kisha miaka 2100 ama nani wakuwe. Lakini mimi sitaki wapigane vita ambayo sisi tunapigana leo, itakuwa ni ujinga wetu. Hatuwezi kuachia watoto wetu vita ambayo ilitushinda. Nilikuwa nimwambie Honorable Moise, nasema hii vita tuhakikishe kama ndio ya mwisho imefanyika ndani ya Kongo, na kuweza kuhakikisha kama ndio ya mwisho, inaomba tujenge msingi mzuri mbele sisi tuondoke, tujenge msingi ya amani ambayo itafanya watoto wetu wakuje waweke vibambazi na waweke manjanja, ili wakongomani wote wapate amani. Isikuwa hata siku moja mtu ambaye ataamuka na kusema anaweza kuonea mwingine. Tukishafanya hivi, hapo tutakuwa tumetulia na tutaambia Mwenyezi Mungu, unaweza ukatuondoka, tukatuondoa utubebe, maana tumeweka msingi. Na kufanya hiyo ndio tutaheshimisha damu ya watoto wenyu ambayo ilimwagika hapa Minembwe. Kabla hiyo kitu haijafika, tutakuwa tumefanya kazi bure. Kama tukingali tunaacha wenzetu wa Kongomani ambao wanakuwa ndani ya community zingine wawe wanabaki na hiyo nia ya kumaliza wengine, tutakuwa hatujamaliza kazi. Inafaa tuwatembelee, tuongee nao, tujenge umoja nao, tukumbushane habari zetu ama historia yetu. Kulikuwa wakati ambao tulikuwa tunabaki tunaikaa sisi sote, community zetu zinaikala pamoja, zinapanga, zinaongea, kukakuwa shida wanamaliza. Lakini tangu hii virusi iliingia hapa ya watu kukataana, kubaguana, tulianza kuwa nafanya kilio kila siku ndani ya majamaa zetu. Alafu inaomba tumalize na chama chetu Inakuwa na mpango kubwa ya kuweza kuweka makabila zetu zote pamoja na tuanzie hapa kwetu, maana sisi huku este ya Kongo tukishaweka msingi wa umoja, wengine watafuata peke yake, na hatutangoja tufike sijue wapi ili tuanze. Mimi nataka tuanzie hapa Minembwe, maana sio vizuri wakati tunaenda pale Fizi kuona ndugu yetu Wabembe, twende tuko na maneno tofauti. Inaomba tunaenda na umoja na tulete example kwa wengine, tuseme sisi hapa Mulenge tuko wamoja na tuliona nguvu za umoja. Tukienda Kabare ama tunaenda Walungu, twende tuambie ndugu zetu kule, tunasema sisi hapa tunatoka Minembwe, tuko wamoja, tulijenga nguvu na hiyo nguvu italeta maendeleo, na nyinyi tunataka muingie ndani ya hii bato ya umoja, na tutaenda hata Bunia, tutaweka hao Walendu na Wahema pamoja, tuambie sisi ngambo za Kivu tumejenga umoja, na hiyo umoja inatuletea nguvu na maendeleo. Tutashuka huko chini Lubumbashi, basi ambapo hao Wakasai na watu wa Katanga wanakulana kila siku, tutawaambia sisi tumejenga umoja na umoja inatuletea amani na maendeleo. Kama mnaangalia leo siasa za ubaguzi pasi zinatufikisha watoto wetu Waswahili ndio ambao wanakula nyama za watu. Ni watoto wetu Waswahili ambao wanakufa kila siku kwa eneo ya mapambano. Ni Waswahili peke yake ambao wanaitwa leo wazalendo. Uzalendo ni patriotism, lakini mimi tangu nimezaliwa sikufundishwa kama patriotism ni kukula nyama za watu. Leo ni Waswahili wameuawa na FDLR. Ukaangalia este yote ya Kongo, hasa hasa Kivu, basi ambapo FDLR walipita, hakuna shamba, hakuna ng'ombe, watu wamepasuliwa matumbo, wa mama na watoto wakakulwa kama nyama za mbuzi. Ni Waswahili ambao wanateseka. Ukaenda huko Beni, hao wajamaa wa ADF ambao walijiunga na hao wengine wa terrorist ama watu wa ambao wanaita wa Eta Islamiki, wanaua Waswahili Wanande, lakini ukasikia wandugu zao ambao wanakuwa Kinshasa kwa siasa huko, hakuna siku hata siku moja wamekwisha kusema kwamba ndugu zao Wanande wanakufa, lakini kila siku wanasema Watusi, Wanyamulenge ndio wanaua Wakongomani. Hakuna siku wanasema kama ADF inaua ndugu zao. Na ukaangalia picha ambazo zinazunguka, utakutana wa mama wa baba wanachinjwa kama mbuzi. Ninataka tujenge umoja hapa, twende tukomboe ndugu zetu ambao wanakuwa Beni na Butembo, tuwatoe ndani hiyo siasa ya ubaguzi ambao nao walikuwa nayo, maana nao waliwekewa hiyo siasa ndani ya kichwa.
Na leo mmoja wao wafanya siasa wao wanasema watu ambao wanaua wa ndugu zetu hapa ni Wanyarwanda. Wanakataa kusema watu ambao wanawaua na wanawajua. Alafu twende tuwatoshe ndani hiyo upumbavu, tuwasaidie. Ni nguvu ambazo zitatoka hapa Minembwe, ni damu ambayo ilimwangika hapa, ni hiyo ambayo Dr. Freddy anaita resilience ya watu wa Minembwe, ndio itatusaidia kujenga nguvu mpya ya kuendelea. Nakumbuka mu 2017 wakati General Makenga alikataa kubaki ukimbizini hapo Kampala na akapanga kwenda msituni. Alikuwa hana silaha yoyote, alikuwa na pisto peke yake moja, na akaniambia akasema, sasa chairman, mimi naenda pigana vita kwetu. Mbona wewe uko mdhaifu? Ya pili hatuna silaha. Akasema tukabaki hapa tutakuwa tunaua espoir ya population yetu yote ambao wanakuwa ndani ya makambi, na sisi tumekwisha kuingia ndani ya kambi, nani atasaidia hao watu? Lakini Mungu alimsaidia akaondoka, akaenda. Alikuwa hana silaha yoyote isipokuwa pisto moja, pisto moja. Lakini alikuwa na nguvu ya imani, na hiyo nguvu ya imani ikamsaidia fasi ambapo alienda, basi wanaita Sabini. Akafanya miaka 4 iko na jenga jeshi, na hiyo jeshi alijenga ilikuwa ni jeshi ya kutumikisha miti kama silaha. Na wakati adui alikuja kumjaribu ya mara kwanza, maana hii ni siasa, hii ni naongelea shida ya resilience hiyo ambayo Dr. Freddy alitoa. Hiyo sijui resilience unaweza isema namna gani honorable kwa Kiswahili? Hapana. Hapana. Ni iko ngumu sana kusema. Ni kukataa kukunja ama ni kukataa kupoteza ndoto. Aha, kutokatika moyo. Ingawaje shida ambayo unaweza kukutana nazo unasema hapana, mimi nitaendelea tu. Na hiyo ndio Mungu aliona. Na wakati walikuja kumpiga vita, ile resilience yake na wengine ilituma wanakabiliana na adui, na Mungu alikuwa nao kutoka Sabinyo kufika leo Minembwe. Nadhani hiyo ni somo ambayo inapaswa kutuonesha leo kwamba ukakuwa na resilience unaweza ukashinda drone, si hivyo? Basi hapa mlikuwa na nini? Culture yetu tuko wachunga ng'ombe na tuko walimaji. Ile fimbo yetu ambayo tunachunga ndani ng'ombe nayo ng'ombe, na hiyo jembe ambayo tunalima nayo, ile ujuzi yetu ya kuchunga ng'ombe na kulima ilitusaidia tukashinda drone, Tukashinda char de combat, tukashinda makano à longue portée, tukashinda jeshi ya mainchi mengi, tukashinda FDLR, tukashinda wengine wanajiita sema ndio wa P5 kama wa P5, tukashinda mercenaires na tukashinda jeshi ya Bwana Tshisekedi. Alafu kama hapa Minembwe tunashinda ile, nini ambayo itatushinda? Nini itatushinda ndugu zangu? Aha. Sasa alafu tujipe moyo. Niliona wamama ambao tulikuwa nao ambao wanakuwa ndani ya hiyo association Humura. Wale wamama wako na nguvu za hatari, na nilitaka hapa wale wamama wakati tunawaona akapita pembeni yako, wewe unajua kama huyo alizala hero na unampa heshima yake, maana haingelikuwa bwana wa wale wa mama ama watoto wa wale wa mama kama mimi na wewe hapa hatuko hapa leo. Tuwape heshima zao na tusaidiane na wao kujenga hiyo msingi ambao ninawaambia ya amani ambayo itadumu, na hiyo amani isaidie wandugu zetu wote popote ambao wanakuwa, na itoe wengine ambao wanakuwa ndani ya ujinga, iwatoe ujinga ndani ya vichwa. Wale ambao wanakuwa fasi zote, ambao wanapiga Minembwe kila siku, ambao wanateta Minembwe kila siku, ambao kila mara wanaota ndoto za kubomola Minembwe, tuwasaidie, tusiwaue, lakini tuwatoe ndani ya ujinga, maana tunataka waone maendeleo ambayo itaanza hapa Minembwe. Tujenge barabara nzuri, tujenge manyumba mazuri, tujenge shule hapa ambazo zitasaidia dunia mzima ama Kongo yote kujua kwamba ukatafuta kumaliza watu unawapatia nguvu ya kusimama na kukamata avenir yao ndani ya mikono. Na ni hiyo walitufanyia hapa Minembwe. Leo watoto wa Minembwe wanakamata avenir yao kati ya mikono, na ninajua kisha miaka 3, 4, 5 watu ambao watafika hapa Minembwe watashangala na maendeleo ambayo itakuwa Minembwe, maana hakuna leo kitu ambao kinaweza kutushinda. Tumekwisha kubomoa nguvu za adui, alafu tunaweza kufanya kila kitu ambao kinatakwa ili tuweze kuonesha kwamba hatukujenga nguvu bure. Tulijenga nguvu juu ya kuonesha kwamba tunaweza kuwa lumiere ya Kongo, tunaweza kuwa mwangaza ya Kongo, tunaweza kuwa bahati ya Kongo, tunaweza kuwa mwanzo ya maendeleo ya Kongo. Basi nawashukuru sana na niwapa pole, na ninawaambia msichoke na kuendelea kujenga nguvu. Hivi tumejenga nguvu ya kijeshi, tujenge sasa nguvu ya umoja, kisha tujenge nguvu ya maendeleo. Hiyo ndio itatusaidia kujengea watoto wetu avenir nzuri. Nawashukuru, asante sana.